Ndugu mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu kwenye TV yetu ya JUBILEE International Church. Karibu sana. Nazungumza nawe ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Mtume Paul Kaisi. Niko uwanja wa Sifa za Yesu Manzese, Dar es Salaam, Tanzania. Namtumikia Mungu hapa kwa miaka mingi, kwa neema ya Mungu tunauona mkono wa Bwana. Leo ninakuja kwako, tuna mambo mengi Bwana anafanya kupitia huduma. Pengine unaniona hapa nina mtu ambaye niko naye. Kijana huyo anaitwa Rashidi. Rashidi ameamua kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye ni mwenyeji wa Chalinze, kijiji kinaitwa Mboga, na amekuja hapa kanisani toka Jumapili iliyopita tumekuwa naye, lakini changamoto kubwa ambayo amekuwa nayo katika maisha yake ni nguvu za giza ambazo zimepelekea kwamba awe mtu wa kuanguka kila wakati. Na katika zoezi hilo la kutaka kutibia maisha yake, wamehangaika katika mambo mengi, yeye na wazazi wake wameenda kwa waganga wa kienyeji, wamefanya matambiko, wametoa vitu vingi kama vile ng'ombe, kuku, ili kutafuta namna ya kuweza kumsaidia Rashidi. Lakini jambo hili kwa njia hizo walizotumia haikuwezekana kabisa, matatizo bado yameendelea kuwa matatizo. Lakini mwisho wa siku mganga wa kienyeji aliyejaribu kutaka kumsaidia aliamua kumwambia kwamba miungu ya kwao, mizimu ya kwao inamtaka Rashidi aweze kuwa mganga wa kienyeji. Sasa mwisho walifikia maamuzi kusema kwamba akabidhiwe mikoba. Mikoba ile ni ya gharama kubwa, kutumia karibu 500,000 kuweza kuipata ile mikoba na kupewa ili aweze kuwa mganga wa kienyeji. Sasa mpendwa mtazamaji, Rashidi amekuja kanisani na amemkubali Kristo, na ninachokwenda kukifanya siku ya leo amekubali kuyatoa yale ile mikoba iweze kuchoma moto. Hata jana wakati nafanya naye mazungumzo, aliporudi nyumbani, yale maroho yakamjia na kumwambia kwamba hata ukichoma moto. Kwanza akamwambia kwa nini unataka kuchoma moto ile mikoba yetu? Na yeye akawajibu akamwambia kwa sababu sioni chochote ambacho kinanisaidia toka nimechukua hii mikoba yenu, sisaidiki chochote. Kwa nimeamua kuchoma moto na nimeamua kwenda kwa Mungu, yeye ndiye atakayenisaidia. Wakamwambia tutarudi tu. Lakini mimi nikamwambia Rashidi kwamba hawawezi kurudi. Shetani ana vitisho. Kwa ndugu mtazamaji, unaweza ukaona kazi kubwa inayofanyika uwanja wa Sifa za Yesu. Watu wanafunguliwa kutoka nguvu za giza. Rashidi ameteswa toka akiwa kijana mdogo kabisa. Rashidi ulikuwa na miaka mingapi wakati tatizo linaanza kwa Rashidi? Alikuwa na miaka 9. Leo ana miaka 30. Anateseka na jambo hili. Haleluya. Na unaweza ukaona ni muda mrefu kiasi gani ameendelea katika miaka 9 mpaka leo. Miaka mingi Rashidi anateseka. Lakini amekubali sasa vile vitu tuweze kwenda kuviteketeza. Kwa ndugu mtazamaji, ninakukaribisha sana katika kuona ushuhuda, na tutaendelea na ushuhuda siku hadi siku, lakini kipande hiki nilichokueleza kupata kujua kwamba kuna jambo gani ambalo Yesu anafanya. Hata nyakati za mitume watu walichoma uganga wao, watu walitoa vitu vyao kwa kuonyesha kwamba Mungu ana nguvu. Na huyu sasa amekubali kijana Rashidi kutoka kule Chalinze, kijiji cha Mboga, yuko hapo uwanja wa Sifa. Na pengine unataka kujua alifikaje uwanja wa Sifa, basi utaendelea kujua kadri ushuhuda, taarifa hii utaendelea kuipokea. Na nini kitatokea baada ya kuchoma uganga, utaendelea kufuatilia kupitia channel yetu. Lakini pia utaona jinsi tutakavyouchoma, utashuhudia hapo tukio hili la kuchoma huo uganga, utaona wewe mwenyewe kupitia channel yetu, na vile vile utapata ushuhuda wake kwamba sasa toka tatizo limeanza hivi sasa nini kinaendelea, kuna mambo utayashuhudia. Na kukaribisha sana uendelee kuwa pamoja nasi katika channel yetu, na Mungu ataendelea kukuhudumia, na kama huyu anafunguliwa na wewe nakuhakikishia kwamba utafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme tu kwamba utafuatana nami tena kwa wakati mwingine, na kukaribisha, itaendelea kuelezea juu ya ushuhuda wa Rashidi na hiki alichokiamua na nini kinatokea baada ya uganga utakwenda kuchukua, atauchoma moto, na baada ya kuchoma moto nini kitatokea, na yeye nini kinaendelea baada ya kuja hapa kanisani uwanja wa Sifa za Yesu. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kuweza kusimama nasi kuendelea kufuatilia. Mimi nikukaribishe, karibu uweze kuabudu pamoja na sisi. Ibada zetu Jumatano, kama Jumatano tunakuwa na ibada ya neno saa 10 jioni, na Ijumaa tunakuwa na ibada ukombozi, uponyaji na kufunguliwa. Jumapili tunakuwa na ibada inayoanza saa 3 asubuhi. Na wiki hii tutakuwa na semina maalum ya kufunguliwa, semina ya Pasaka.
Itaanza siku ya Ijumaa, tutahitimisha siku ya Jumapili. Ijumaa semina inaanza saa 10 na Jumamosi ni saa 10, na siku ya Jumapili ambayo ni Pasaka yenyewe tutakuwa tunahitimisha. Semina yetu itaanza asubuhi saa 3 mpaka kwenye majira ya saa 7:30. Mpendwa mtazamaji, nipende kukukaribisha sana katika semina pamoja na ibada zetu zinazoendelea. Karibu uweze kuabudu pamoja nasi, na unaweza ukanitumia ujumbe, ukanipigia simu kwa namba ambazo ziko hapo chini kwenye skrini, na tukawasiliana kwa jambo lolote. Labda na unahitaji maombi, unateswa na nguvu za giza, huwezi kulala usiku, unateswa na majinamizi, unateswa na wachawi, biashara yako, maisha yako, ndoa yako, watoto wako. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mtume Paul Kaisi. Barikiwe sana, tutaona baadaye.
Tumefika kwa mpendwa, tunaenda kuchukua vitu hivyo kwa ajili ya kwenda kuvichoma moto. Endelea kutazama chaneli hii ili uweze kufahamu nini zaidi kinachoendelea. Kama unavyoona ni mizigo hiyo sasa inachukuliwa, hiyo inabebwa.
Wewe ndiye mchungaji wangu.
Mizigo hiyo hapo inachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchomwa moto.
Yes, God bless you.
Ili mtu aweze kufunguliwa.
Usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu. Hey.
Sasa utaona namna shetani anavyotesa watu, watu wanapotesha yetu na bado mateso ni kama yako kwenye maisha. Lakini Bwana Yesu alipokuwa mwema, alitumia kanisa lake kanisa la Maachilio ya Sifa za Yesu ili kuokoa, kukomboa watu wanaoteswa na nguvu za giza.